Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya. Kama Mathayo ameandika kwamba akawahurumia, akawaponywa magonjwa yao, maana yake watu wengi walikuwa na shida ya ugonjwa. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho ninakifahamu, hauwezi kuwahudumia watu ambao ni wagonjwa kama haujawahurumia. Biblia inasema Yesu akawahurumia. Lazima uwe na sympathy, ndio upako wa uponyaji unaweza kushuka. Na Biblia inasema walikaa siku 3 wakiwa kwenye hilo jangwa. Nakumbuka walikuwa ni wanaume 5,000. Walikuwa ni umati mkubwa sana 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 sana. Pata picha, kuna watu ambao ni vichaa wameletwa, wamefungwa kamba. Kuna watu wametoka ICU huko wameletwa. Kwa Yesu akaanza kuwaponya. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mstari wa 15 nisomee.
Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na saa imekwisha pita. Waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula.
Sasa kuna kitu hapa nataka tukione. Andika namba 1. Tatizo la eneo. Kama ni nyika tupu, manake hakuna possibility ya kuwa na duka. Hakuna possibility ya kuwa na maji. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho wanafunzi wako walisema ni location problem. Andika namba 2. Tatizo la muda. Angalia hapa. Anasema na saa imekwisha pita. Maana yake kulikuwa kuna tatizo la muda. Imeshafika jioni. Na kipindi kile kulikuwa hakuna umeme. Hata kama kulikuwa kuna umeme, walikuwa nyikani. Kwa wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, kama unaweza waruhusu waende. Na namba 3, njaa. Kwenye Bongo Flava wanasemaga adui mwombee njaa atainuka hata kama anakaa. Na ukumbuka huo mstari muda mrefu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukawaombea watu, ukawaponya watu, kukawa na a lot of demonstration, lakini watu wakishaanza kupata njaa. Kwa mfano, tukawa na ibada hapa kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 11. Saa 6, saa 7 ile watu watakuwa wanasifu, kila mtu yuko vizuri. Lakini muda ukizidi kwenda, kuna watu wataanza kupiga miayo. Kwa hiyo tatizo jingine lilikuwepo, tatizo la njaa. Watu umewahudumia, umewaponya, umetoa unabii, lakini watu wana shida ya njaa. Yesu akasemaje?
Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi vyakula.
Hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Kuna kitu Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, lakini wao hawakuelewa. Tutawapaje chakula wakati hawa ni watu wengi sana? Kama watu wangekuwa 10, 15 tungeweza kuwapa chakula. Petro akamuuliza Yuda, hebu cheki hapo kuna shilingi ngapi hapo? Kama tunaweza kuwafaa watu wote, tukaenda tukanunua mikate. Yuda akasema hatuna hela. Nataka unisomee Yohana mlango wa 6 mstari wa 8 mpaka wa 9.
Neno la Mungu linasema, wanafunzi wake mmojawapo Andrea, nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yu na mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
Umeona? Biblia inasema hivi, wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 na shairi ya samaki wawili. Katika watu wote hawa 2500 itafaa nini? Hata tukichukua kwake mikate hiyo 5 na samaki hao wawili haitafaa kitu. Sasa sikiliza kitu Yesu alichokisema.
Mathayo 14 ule mstari wa 18. Akasema, nileteni hapa.
Biblia inasema akasema, nileteeni hapa.
Biblia haisemi kwamba Yesu akawaambia wakamshawishi mtoto ili yule mtoto aachie mikate ile mitano na samaki wawili. Haisemi hivyo. Biblia inasema nileteeni hapa. Yamkini yule mtoto ndo ilikuwa dina yake ya mwisho kabisa. Maana yamkini alishajua kwamba tumeshakaa hapa siku ngapi? Siku tatu. Watu wengine wote hamna mtu aliyekuwa na kitu. Lakini mimi nina mikate mitano na samaki wawili. Andrea akatoka akaenda akachukua ile mikate mitano na samaki wawili. Pata picha yule mtoto alikuwa anajisikiaje? Kwa sababu ndo dina yake iliyobakia. Alikuwa anajisikiaje? Nisomee mstari Mathayo 14 mstari wa 19.
Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano.
Baada ya Andrea kwenda kwa yule mtoto na kuchukua ile mikate mitano na samaki wawili, wakaja wakamletea Yesu. Yesu kitu alichokifanya, akaibariki, alafu akaivunja vunja ile mikate. Nisikilize kwa makini. Siku zote Mungu hawezi kumtumia mtu kama hajamjaribu huyo mtu. Yule mtoto alijaribiwa, akaamua kutoa dina yake ya mwisho kabisa. Mwanafunzi akaichukua akaileta kwa Yesu. Na Yesu kitu alichokifanya, akabariki. Na baada ya kubariki ile mikate akaanza kuimega. Nisikilize, kuna watu mko hapa mnapitia changamoto sana kwenye eneo la uchumi. Na kuna kitu ambacho Mungu kakifanya, karuhusu eneo lako la uchumi lije kwake. Nisikilize, unaweza ukapitia deliverance za aina zote, lakini usipate kujua changamoto ya uchumi wako ni changamoto gani, unless umefika kwa mtumishi mzuri sana akakwambia changamoto yako inamhusu Mungu. Kuna kitu ambacho kilitokea kwa Ibrahim baada ya kusubiri sana mtoto kwa miaka 25, Bwana akampa mtoto. Lakini baada tu ya kumpa mtoto, Mungu akamwambia mtoe mtoto wako sadaka ya kuteketeza. Kitu pekee alichokuwa nacho ambacho amekisubiri kwa miaka 25. Alafu Mungu akamwambia mtoe mtoto wako sadaka. Kuna jambo lazima ulifikirie sana. Ni lazima ujiulize, katika changamoto zangu zote ambazo nazipitia, yamkini kuna kitu ambacho Mungu anahusika. Kwa nini kwa yule mtoto ameenda kuchukua samaki watano na mikate miwili? Yule mtoto yamkini alitaka kukataa, lakini akampa disciple, disciple akachukua akaipeleka kwa Yesu. Yesu akaibariki ile mikate. Kuna vitu vingi ambavyo unavipitia. Unajitahidi kwenye kazi, unajitahidi kwenye kazi, alafu ghafla Mungu anaichukua ile kazi. Unajitahidi kwenye mahusiano yako, unajitahidi kwenye mahusiano yako, ghafla Mungu anayachukua yale mahusiano. Nasikiliza, hayo mahusiano hayajaenda kwa mizimu, hayo mahusiano hayajaenda kwenye nguvu zote za giza, hayo mahusiano yako kwa Yesu. Maana yake anakuandaa kwa kitu ambacho kinakuja kufanyika kwenye maisha yako. Kuna mtumishi mmoja Mungu kamuita kama nabii, aliona hayo maono na Mungu akaanza kumsaidia, akawa anakuwa, akawa anakuwa, anakuwa. Amekaa karibu miaka 4, lakini hana uwezo wa kuona rohoni, hana uwezo wa kusikia rohoni, lakini ni nabii. Ikawa inampa shida sana sana sana, inampa shida sana. Akatafuta appointment, akaja kuniona, akaniambia, mtumishi, na shida sana na changamoto kubwa mno. Mungu kaniita kuwa nabii, lakini sina uwezo kusikia rohoni, sina uwezo wa kuona. Shida ni nini? Akaniambia, nilienda kwa mtumishi mmoja, akaniambia mizimu imechukua macho yako na imechukua sauti yako. Kwa maana Mungu akisema kitu hauwezi kusikia. Tukapata muda tukaomba. Nikamwambia kitu kimoja. Nikamwambia, wewe ni nabii, Na Mungu kakupa macho, Mungu kakupa masikio, lakini masikio yako na macho yako yako mikononi mwa Mungu. Kwa sasa hivi Mungu ataanza kukufinyanga kwanza. Sasa nisikilize, yamkini kipindi kile cha kuchukua mkate kwa yule bwana mdogo, mikate mitano na samaki wawili, kilikuwa kipindi kidogo sana cha muda kama dakika 3. Yamkini kwako ni masaa mengi, yamkini kwako ni miaka mingi, lakini kitu ambacho Mungu anakifanya, anaanza kukufinyanga kwanza. Ulikuwa ukisikia habari za watu unazisema sana, Mungu akuita kuwa nabii. Ukisikia habari unazisema, hey, mjo, yani huyu hapa ana hichi na hichi na hichi, yani mimi mwenyewe nashangaa. Mungu anasema, ha, ngoja kwanza, anaendelea kukufinyanga. Kulikuwa kuna mtu unamtegemea sana, yamkini ni mume wako au ni mke wako, ulikuwa unamtegemea sana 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 sana. Mungu anamchukua huyo mume wako, anataka kwanza tegemeo lake liwe kwake yeye. Ulikuwa na biashara yako nzuri sana, Mungu anaichukua hiyo biashara yako. Lengo kubwa ni kuhakikisha anakufinyanga. Bwana Yesu asifiwe. Je, tuendelee mbele hapo. Mathayo 14 mstari wa 19.
Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano.
Bwana Yesu asifiwe. Akawaagiza wale makutano waketi katika majani, akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Mungu anaheshimu sana protocol. Umewahi kujiuliza kwa nini alipoimega ile mikate asiende akawapa makutano? Kwa nini? Alipoimega ile mikate akawapa disciple, akawapa kwanza wanafunzi wake. Na nisikilize, wakati anaimega ile mikate hakuna muujiza wote uliotokea. Akawapa wale disciple, akawapa wanafunzi wake. Kipindi hicho Yesu anavunja ile mikate, hakuna muujiza wote uliotokea. Alipowapa wale wanafunzi wake wakina Petro, wale wanafunzi wakianza kuiweka ile mikate, ndio muujiza ambapo unatokea. Anampa mkate mmoja, kuna mwingine unatokea kwenye sahani yake. Akimpa mkate mwingine sehemu, mwingine unatokea. Akiwapa samaki, kuna mwingine unatokea. Akakifanya hicho kitu kwa wanafunzi wote. Mimi naamini hata wanafunzi wenyewe walikuwa wanashangaa. How comes mikate hiyo mitano na samaki wawili umeweza kulisha watu zaidi ya 2500? Abarikiwe sana yule mtoto mdogo, kwa sababu amefanikisha wale watu wote wakala. Sababu nini? Sababu ni yule mtoto mdogo. Siku zote Mungu akichukua kitu kwako, kuwa na uhakika kwa 100% ataenda kukirudisha kwako. Changamoto ni kwamba Mungu akishachukua kitu kwako, uchumi wako ukianza kuyumba, unasema hata kanisani siendi tena. Wakati ni kipindi ambacho Mungu anataka umwabudu yeye, kwa sababu ameanza kukuandaa. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanya kazi benki, akaachishwa ile kazi na akarudi akawa Dar es Salaam. Kila mtu akawa anamwambia kitu chake, kila mtu anamwambia kitu chake. Nikamwambia swala la wewe kukosa kazi ni Mungu anahusika. Alikuwa na vyeti vingi sana, alikuwa na vyeti vingi. Anajaribu kuomba kazi huku na huku, ana watu wazito sana. Anawapa vyeti vyake wamwombee kazi sehemu, lakini hakuna mtu anayepata. Au akipata anamwambia subiria kidogo, ndio imetoka hiyo. Nimwambie kitu kimoja, nimwambie kuna vitu Mungu anavitazama kwako. Kitu cha kwanza, anataka uwe humble.
Ili Mungu akija kukupa hela ujue kwamba kuna watu hawana hela na wanapitia katika kiwango hichi. Nikamwambia kitu kikubwa kutoka kwako Mungu anachokitaka, anataka kwanza uwe humble. Na mambili anachokitaka, anataka ujenge kanisa lake. Nikamwambia subiri. Tumekaa naye miaka mingapi? Miaka 3. Ndio maana nakwambia ile mikate na yule samaki kuchukuliwa kwa yule kijana mdogo ilikuwa ni dakika 3 au dakika 2. Lakini kwako wewe inaweza kukuchukua miaka. Na ukiangalia ni nini ambacho kinatokea, Yesu anaweza kuifinyanga, anavunja vunja tu ile mikate. Hana shida, anavunja vunja ile mikate. Ukipiga kelele anakushushia malaika kulia na kushoto, wanakuongoza. Lakini utapata changamoto sana. Ikifika mwisho wa siku, Mungu anaenda kukurejeshea. Ndicho kilichotokea kwa Ayubu. Baada ya shetani kumwambia huyu mtumishi wako Bwana, niachie uone. Mungu akamwambia haina shida, na kuachia vitu vyote, lakini roho yake usiguse. Ayubu akawa anapitia mambo mengi sana, lakini Mungu alikuwa anajua. Nisikilize kwa makini. Lengo la Mungu kumjaribu mtu sio kumtoa mtu aingie kwa shetani, ni katika kumuimarisha huyo mtu ili huyo mtu awe mkuu, baadaye amrudishie vile vitu. Ndio maana hadi sasa hivi kuna watu wanapitia changamoto sio kwa kawaida. Na ukijiuliza ni nini Bwana, Mungu anakuambia kawaagiza malaika zako wanakulinda, wako pamoja na wewe kuhakikisha kwamba hauendi mbali. Kitu anachokitaka uendelee kumwabudu Mungu, uendelee kumwabudu Mungu, uendelee kumwabudu Mungu. Ndicho kitu anachokitaka, kwa sababu mwisho wa siku ataenda kukunufaisha. Nisome mstari wa mwisho.
Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000, bila wanawake na watoto.
Sio Biblia imesema wakala wote. Biblia inasema wakala wote waka. Manake mikate iliendelea, samaki waliendelea, mpaka kila mtu kitumbo kikawa ndi. Walipokuwa wameshiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate. Nisikilize. Baada ya kula na kushiba, ile mikate na wale samaki wakasizi, haikuendelea tena. Na Biblia inasema nini? Inasema hivi, nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na bila watoto. Imagine. Kwa mtu mmoja amefanikiwa kulisha umati ule mkubwa wa watu. Nisikilize kwa makini. Siku zote ukimruhusu Mungu kuchukua kitu kutoka kwako, akaanza kukifinyanga, akaanza kukikatakata, hakika utakwenda kulisha maelfu na maelfu ya watu. Kuna watu ambao waume zao wameondoka. Kuna watu ambao kazi zao zimeondoka. Kuna watu ambao walikuwa wanategemea sana wapate kitu chochote katika hicho kitu, lakini Mungu kaondoa hiyo kitu, kaondoa hiyo kazi, kaondoa hiyo biashara. Hawa watu nataka niombe nao siku ya leo. Maana Mungu kaichukua hiyo kazi yako, bado anaivunja vunja hiyo kazi yako, bado anaifinyanga hiyo kazi yako. Kuna wakati utafika ataenda kukupa na utaenda kulisha zaidi ya watu 5,000. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo favor itaenda kuwa pamoja na wewe. Simama hapo ulipo. Kuna vitu wakati nikufundisha umevifikiria ukasema na mimi kwenye hichi kitu anawezekana akawa ni Mungu. Funika macho yako kama unajua kabisa mtumishi kitu alichokifundisha leo hii ni kitu ambacho mimi nakipitia. Nimetoa samaki, mikate yangu mitano na samaki wangu wawili nikampa Yesu, na bado anaifinyanga, na bado anaikatakata, na bado anaikatakata. Inawezekana kabisa ni kwenye eneo la kazi yako, inawezekana kabisa ni eneo la biashara yako. Hujui nini kimetokea, unaenda kwenye deliverance zote, lakini hakuna kitu kinachosema. Hebu unaenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu.
Kamshukuru Mungu kwa ajili ya kitu ambacho anakifanya. Kamshukuru Mungu kwa ajili ya kitu ambacho anakifanya. Ni kweli mikate yako imechukuliwa. Ni kweli samaki wako wamechukuliwa. Lakini hivyo vitu vyote viko mikononi mwa Bwana. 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 Anaanza kuvifinyanga sasa. Anaanza kuvifinyanga sasa. Anaanza kuvivunja vunja. Anaanza kuvivunja vunja. Anaanza kuvivunja vunja. Hata kama uko online, omba pamoja na sisi. Yes. Yes. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Yes. Endelea kumshukuru Bwana. Endelea kumshukuru Bwana. Endelea kumshukuru Bwana. Lazima upitie kwenye hilo eneo. Ni lazima upitie kwenye hilo eneo ili baadaye Mungu aweze kukutukuza. Ili baadaye Mungu aweze kukutukuza. Lazima upitie kwenye hilo eneo. Hata watumishi lazima wapitie kwenye haya maeneo. Lazima wapitie kwenye haya maeneo. Yes. Unazo dakika tatu za kuomba. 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 Jatakata bradia. Jotokotoko rabazia. Kuna watu wengine ni shida imekuwa ya watoto. Ni shida imekuwa kubwa sana kwenye eneo la watoto. Rapazakaraba. Yekarabazotokorabazika. Baadaye Mungu atakupa watoto mapacha. Yes. Baadaye Mungu atakupa watoto mapacha. Shida imekuwa kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la kazi yako. Kila kitu kikifanya hakifanikiwi. Hakifanikiwi. Nazo dakika mbili za kuomba. Yakobo anasema kujaribiwa kwa imani yenu kunaleta saburi. Kunaleta saburi, kinaleta subira. Kunaleta subira. Kunaleta subira. Ukijaribiwa katika imani, Mungu atakupa uvumilivu, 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 uvumilivu. In Jesus mighty name. Kaa kimya nikuombee, funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lai. Katika Yakobo umesema mtu akijaribiwa katika imani inampa uvumilivu, inampa saburi, inampa saburi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti le hai, watu wote ambao wako hapa mbele, watu wote ambao wako hapa mbele, watu wote ambao wako mbele, Mungu tusaidie, utusaidie tukawe wavumilivu, tukawe wavumilivu katika hichi kipindi kigumu ambacho anakipitia, katika hichi kipindi kigumu ambacho anakipitia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ni kweli umechukua samaki, ni kweli umechukua mikate yao, na sasa hivi unakivunja vunja, lakini Bwana, utakaporudisha hiyo mikate, wataenda kulisha watu zaidi ya 5,000. Wataenda kulisha watu zaidi ya 5,000. Wataenda kulisha watu zaidi ya 5,000. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ukatusaidie Bwana. Ukatusaidie Bwana uvumilivu. Ukatusaidie Bwana tuweze kushinda, tuweze kushinda, Tuweze kushinda, tuweze kuishinda, tuweze kushinda uvumilivu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Asante Mungu kwa ajili ya kila mtu aliyekuja hapa mbele. Asante Mungu kwa ajili ya wale wote walioko nyuma. Yamkini wengine wameshapita kwenye hiyo eneo na sasa hivi wanaona matunda yake. Kuna wengine hawajapita kwenye hilo eneo. Hata kama hawajapita kwenye hilo eneo, ukawape pia nao saburi, ukawape nao uvumilivu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninaomba nikiamini, wote tuseme amen.